Tukielekea kaunti ya Pokot Magharibi ni kwamba visa vya utapiamlo katika kaunti hiyo ya Pokot Magharibi bado ni vingi mno miongoni mwa watoto wenye umri chini ya miaka 5 kutokana na uhaba wa chakula katika maeneo kame ya kaunti hiyo. Wakazi wengi wameathirika kwa sababu ya mazao hafifu hasa nyakati za kiangazi, kwani idadi kubwa ya familia hukosa chakula cha kuwapa watoto wao. Zainab Ismail anaarifu zaidi.
Kulingana na ripoti ya afya la shirika la takwimu nchini KNBS iliyotolewa ya mwaka wa 2022, Pokot Magharibi ni miongoni mwa kaunti zinazoongoza kwa visa vya utapiamlo nchini kwa asilimia 35.1. Ripoti hiyo inasema kwamba watoto wengi wa chini ya miaka 5 wapo kwenye hatari ya kuathiriwa na utapiamlo.
In West Pokot is still high and stunting rates still high. And these have been contributed because of West Pokot largely is an arid and a semi-arid region where sometimes crop failure happens, and you'll find that most households still experience vulnerability.
Gavana wa kaunti ya Pokot Magharibi Simon Kachapin anasema kaunti hiyo inakumbana na kiwango cha chini cha upatikanaji wa lishe bora kutokana na baa la njaa na uhaba wa chakula. Ili kuimarisha hali hii, serikali ya kaunti hiyo inashirikiana na shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia watoto UNICEF kuanzisha sera za afya zinazolenga mipango ya lishe bora na afya ya watoto. Wanalenga watoto 1400 Pokot Magharibi.
We appreciate our partners like UNICEF who are investing huge amount of money in trainings, training our health personnel, especially health, our community health promoters, which they have been assisting. And now with the coming up with many legislation, and that's why the county director visited the county assembly, because they are supporting legislations that will enhance our performance.
Shirika la UNICEF Kenya pia limeweka mkataba na Pokot Magharibi kuimarisha haki na malezi ya watoto, afya ya kina mama na watu wanaoishi na ulemavu kupitia kutunga na kupitisha sheria mwafaka, mbali na kutenga bajeti inayohitajika.
There has been an increase in the positively on the social sector indicators with respect to nutrition, with respect to open defecation villages in the county, with respect to children back to school, also with respect to FGM and child marriages. We've seen an increase, an incremental increase undoubtedly, but we've also seen that there are some challenges that requires partnership, our partnership together with the county administration.
Aidha, shirika la UNICEF linasema kuwa kuna haja kubwa ya kaunti hiyo kupigana na mila na desturi zilizopitwa na wakati kama vile ukeketaji pamoja na ndoa na mimba za mapema.